Watu wa Binti Makini ambao pia siku ya leo wataenda kutugusia kwenye swala zima la gender based violence kwenye upande wa hao watu wenye ulemavu. Pia tunatambua uwepo wenu. Kuna bosi wetu mkubwa pale, Vice President. Jamani, huyu dada kulikuwa na semina Dar es Salaam ilikuwa inaendelea, International Conference, na sisi Human Rights Club pia tulialikwa na wawakilishi wetu walikwenda huko, naye ni among of them. Tuna mlezi wetu at the university level ambaye ni Dr. Mgaya from School of Law, lakini pia tuna walezi wetu wawili ambao ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, ndio watu ambao wanatusupervise.
Persons with disabilities, watu wenye ulemavu. Hatuna mtu mlemavu hata kidogo. Sasa huyu mtu anapokutana na Vanessa au anapokutana na jamii fulani au anapokutana na jamii ya Wagogo au Wasukuma, si ndio? Kutokana na attitudinal concepts na mazingira yale ambayo anakutana nayo, hiyo ndio concept nzima ya ulemavu. Sasa inafanyaje? Inaingilia kati. Kwa mfano, ile notion kwamba huyu ni mtu mwenye ulemavu, hapana, tusimpe ardhi, asije kamiliki ardhi. Au okay, huyu mtoto ni mlemavu, hapana, tusimpeleke shuleni. Au tumempeleka shuleni lakini facilities zetu zimejengwa kwa design ya kiasi kwamba huyu mtu hawezi tena akatumia zile facilities. Hapo ndo sasa concept nzima ya ulemavu unafanyaje? Unaingilia. Tumeelewana ndugu zangu? Kwamba ile notion kwamba huyu mtu kwa sababu ni mlemavu tusimpe labda asimiliki ardhi, pale ndo sasa tunachukulia kwamba ule ndio ulemavu. Sasa namaanisha nini? Ulemavu wa mtu unasababishwa na jamii, lakini pia unasababishwa na nini? Na mazingira. Bila jamii kuwepo au mazingira yasipokuwa wezeshi, hatutokuwa na mtu ambaye tunaita mtu mwenye nini? Ulemavu. Tunaelewana ndugu zangu? Kisheria hiyo. Kwa mfano, jamii zetu tukawakubali watu wenye changamoto au watu wenye ulemavu, tukawaweka kama ni sehemu yetu, kama ni ardhi wawe na haki ya kumiliki ardhi, kama ni usawa wa be treated equally, si ndio? Hapo tutakuwa tumevunja issue ambayo tunaita kwamba kuna mtu mwenye ulemavu kwenye jamii zetu. Hapo nimeeleweka ndugu zangu? Lakini watu wenye ulemavu kama watu wengine wana haki sawa na watu wengine, na hii hapa imethibitishwa katika sheria mbalimbali ambazo sheria mojawapo nimeshaitaja. Tunapokuja sheria zetu za ndani, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika ibara zake zimeweza kutambua hilo. Kuanzia ibara ya 13, ibara ya 12 inatoa haki ya usawa ambayo kimsingi sisi watu wa haki za binadamu tunaipigania sana, si ndio? Tunapigania sana jamii zetu ziwe na usawa kati ya mtu mke na mtu mume, mwanaume na mwanamke katika jamii zetu, watu wawe sawa. Sasa kwa sababu ishu ya watu wenye ulemavu ndio tunaizungumzia leo, tunaenda mbele zaidi. Sasa tusiangalie tu kwamba mtu mke, mtu mume wawe na usawa. Tunaangalia sasa hawa watu wenye ulemavu tuwaangalie katika nini? Katika usawa kama watu wengine. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tunaweza tukawa ambassadors wazuri sana kwenye jamii zetu kupromote hii haki. Lakini kifungu cha 31 ya sheria hiyo, sheria ya watu wenye ulemavu, imetoa haki ya ajira ikiwa inaenda sambamba na sheria ya ajira na mahusiano ya ajira kazini. Sheria hii katika kifungu cha 7 imesema kwamba watu wote watakuwa na haki ya kuajiriwa Bila kujalisha, ikiwemo mambo mengi, lakini mojawapo ni status zao za ulemavu. Kwa hiyo hauwezi ukamkataa mtu kumpa ajira kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani ndugu zangu? Yeye ni mlemavu. Ukifanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 31 cha sheria ya watu wenye ulemavu.
Mtu yoyote anaweza kupata ulemavu, lakini tunamwomba Mungu atusaidie tusipate nini? Ulemavu. Tumeelewana? Sasa katika utangulizi huo niseme kwamba tuangalie sasa majukumu ya asasi za kiraia katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Majukumu yake ni yapi? Asasi za kiraia tunazifahamu jamani, eh? Hivi kuna mtu anajua maana NGO? Tunapozungumza asasi za kiraia tunaelewa? Dada, hebu nisaidie, asasi ya kiraia, unaposikia asasi ya kiraia unaelewaje? Usisimame, wewe sema tu hapo hapo. Chochote unachokijua hapa hamna
Nazungumzia kuhusiana na taasisi.
taasisi. Ukisikia asasi za kiraia ni taasisi. Asasi ya kiraia ni taasisi, sawa kabisa.
Asasi mojawapo ni kama SMAUJATA hiyo ambayo iko hapa. Lakini labda kuna TAUJA, LHRC ndo mimi ninavyofahamu. Inakuwa ni za umma kwamba
Itakuwa ni za umma. Taasisi ya umma.
ndio kwa mlengo huo.
Unaona taasisi ya umma. Asante sana. Naye amesema ni zile asasi ambazo hazimilikiwi na serikali, zinamilikiwa na watu binafsi. Kuna mtu mwenye wazo lingine?
Kuna mfanyakazi mmoja wa asasi za kiraia alisema, sisi tukisemea asasi za kiraia tunaangalia tu NGOs. Yeye alisema asasi za kiraia ni mkusanyiko wa watu zaidi ya mmoja wenye lengo moja. Yaani mkikusanyika tu sehemu mkawa na lengo moja, mtu zaidi ya mmoja anakuambia hiyo ni asasi ya kiraia.
Ni mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayofanya kazi kwa maslahi ya wananchi ili kuweza kulinda na kutetea haki zao.
Sasa jamaa amesema vizuri. Itabidi kwenye NGO yangu upate kazi pale. Kama una kazi lakini utaomba kazi lakini na unapita kwenye interview. Mnakuwa ni mkusanyiko wa watu wenye lengo moja na nia moja, kuhudumia wananchi kwa ajili ya maendeleo yao. Na wanasema mnapojiunga kama asasi ya kiraia, mnakuwa na lengo moja, nia ni kuhudumia watu na sio kupata faida, lakini pia sio kupata hasara. Kwa sababu mimi asasi za kiraia zinanichanganya kidogo kwamba ni shirika lisilotengeneza faida. Unauliza, je, mnatengeneza hasara? Halitengenezi pia hasara. Kwa hiyo mnafanyeje? Wanatengeneza faida. Kwa hiyo kimsingi kwa nini tunasema hizi asasi hazitengenezi faida? Ni kwa sababu hazifanyi biashara. Tumeelewana jamani? Kwamba asasi za kiraia wako kwa ajili ya kuhudumia jamii, na wao wanahudumia jamii kwa lengo la kuboresha maisha yao. Lakini sasa asasi ya kiraia pamoja na kwamba ni mkusanyiko wa watu wenye lengo moja, ni lazima asasi ya kiraia isajiliwe iwe taasisi. Taasisi maana yake ni kikundi cha watu kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Na taasisi ili iwe taasisi lazima iwe na uongozi. Tunakuwa na mkurugenzi kwanza, tunakuwa na mwenyekiti, katibu, mtunza hazina, wanaajiri mkurugenzi na watu wa idara mbalimbali, na kuna kuwepo na msemaji wa ile taasisi. Ndio maana inaitwa taasisi. Kwa hiyo inakuwa taasisi nini za binafsi. Kwa hiyo asasi ya kiraia sio inaweza ikawa ni ya umma, lakini sio ya umma. Tunaposema ni asasi ya umma, maana yake ni kama TANESCO, ile ni asasi ya umma. Lakini LHRC, labda kama mnafahamu TAWLA, WILAC, TAMWA, hizo zinaitwa asasi za binafsi au asasi za kiraia, na zile hazimilikiwi na wale wanaoendesha, zinaongozwa. Tumeelewana jamani? Hiyo ndio maana asasi ya kiraia. Hata mimi nimesajili asasi ya kiraia, utanifuata baadaye, nitakupa kazi. Sawa. Sasa kazi ya kwanza sasa ya hizi asasi, ya kwanza kabisa ni kutoa elimu. Jukumu kwamba hizi asasi za kiraia inaweza katika kutetea na kulinda haki za watu wenye ulemavu, inaweza kufanya hivi kupitia kutoa nini? Kutoa elimu.
Sina uhakika kama SMAUJATA imesajiliwa kama asasi ya kiraia. Eti brother kutoka SMAUJATA, hii na nini ni nini? Ni asasi ya kiraia au ni kampeni? Ni kampeni. Kwa hiyo SMAUJATA sio asasi ya kiraia, ila ni kampeni. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ni watu wamejiorganize hata kama hawajasajiliwa, lakini wao wana lengo moja la kushirikiana na asasi mbalimbali kutetea haki za kijinsia, haki za watu mbalimbali wakiwemo na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo miongoni mwa kazi za SMAUJATA kama kampeni ni kutoa elimu, lakini asasi za kiraia zina jukumu kubwa sana za kulinda haki za binadamu kama haki ya kuishi, haki ya kutoa mawazo, haki ya kupata mazingira bora kupitia elimu. Wanawafundisha watu wenye ulemavu na wanawafundisha jamii kwa njia mbalimbali. Unaweza kutumia redio, kutumia TV, kutumia magazeti na hata kwenda kwa watu mbalimbali kutoa elimu. Kwa hata ninyi mnaweza mkatumia hiyo nafasi ya kutoa elimu. Na mimi nimetoka kwenye asasi ya kiraia, kwa hiyo hapa nafanya jukumu langu kama mwanaasasi wa kiraia kutoa nini? Elimu. Kwa hiyo elimu ni jukumu la asasi za kiraia, elimu kuhusiana na umuhimu wa watu wenye ulemavu kuishi kama watu wengine, umuhimu wa haki za watu wenye ulemavu kushirikishwa katika mambo yao yanayowahusu, kushirikishwa. Kwa hiyo bila kupata elimu ni ngumu sana kwa mtu mwenye ulemavu kujitetea, kwa sababu huwezi kujitetea bila taarifa. Lazima uwe na nini? Na taarifa kwamba ni haki yangu kupata jambo fulani, ndio naweza kulitetea. Kwa hiyo elimu ni ya kwanza. Jambo la pili ni uhamasishaji wa sheria, kwamba asasi za kiraia wana jukumu la kuhamasisha nini jamani? Kuhamasisha sheria. Na unapozungumza kuhamasisha sheria maana yake ni nini? Kuhamasisha watu wenye ulemavu waweze kupata mazingira yanayofaa kisheria. Sasa hivi tunafahamu tuna sheria ya nini? Hivi na watu gani wamesoma hapa mambo ya sheria ya watu wenye ulemavu? Wako waliosoma? Tunasoma eh? Kwa hiyo tuna sheria lakini pia tuna sera ya watu wenye ulemavu. Na niseme hii sheria ya watu wenye ulemavu ilipitishwa kupitia harakati za watu ya mashirika yasiyo ya kiserikali, ya asasi za kiraia. Walifanya harakati na mwisho wa siku wakaweza kufanyeje? Kuja na sheria. Kwa sababu kuna sheria kabisa ambayo hata kwenye masters nimesoma hiyo. Kwa hiyo ni sheria nzuri tu. Tatizo la kwetu sisi kama Waafrika na Tanzania, utekelezaji ndio unakuwa nini? Ndio kikwazo. Kitu kingine ni kutoa msaada wa kisheria. Asasi za kiraia wanatoa msaada wa kisheria kwa watu mbalimbali, ikiwemo watu wenye matatizo, wenye wanaoishi na ulemavu. Hii tunasema ni watu wenye ulemavu wanaoishi na ulemavu. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa political correctness. You must be politically correct. Kwa sababu hata mwizi haitwi mwizi. Nasema amechukua bila ruhusa, ni kosa. Si ndio? Hivi tunasema ni watu wenye ulemavu au ni watu wanaoishi na ulemavu? Yeah, lakini sio mlemavu, haitwi mlemavu. Hata mtu ambaye hana miguu haitwi kiwete. Hata asiyejua kuongea haitwi bubu. Kwa hiyo kutoa msaada wa kisheria ni majukumu ya asasi za kiraia katika kutetea na kulinda haki za watu wenye. Mimi nafikiri miongoni mwa vitu vya msingi ni kufundisha wanafunzi wanaosoma sheria na wanaosoma wanaosoma kozi zingine mambo ya msaada wa kisheria, kwa sababu kazi kubwa ambayo unaweza kufanya ni kutoa nini? Msaada wa kisheria, na mtatumika na taasisi nyingi sana kutoa msaada wa kisheria. Kitu kingine ni kuendeleza ushiriki na uwajibikaji, kwamba serikali inawajibishwa na asasi za kiraia. Umesikia asasi za kiraia zinatoa matamko eh? Umewahi kusikia asasi imetoa tamko? Jamani, umewahi kusikia asasi yote imetoa tamko? Hawa mfuatilii kabisa. Asasi huwa zinatoa nini? Matamko. Na hayo matamko yanalenga kuendeleza uwajibikaji wa serikali.
Kukosekana kwa elimu kati yetu ndio kunapotufanya tukaonyesha ukatili kwa watu wenye ulemavu. Aina zake ni unakuta ukatili wa kijinsia ukicategorize kwenye watu wenye ulemavu, Wanaweza kufanyiwa kwa aina tatu. Ya kwanza ni kimwili, kisaikolojia, ya pili, ya tatu ni kiuchumi. Ukija kwenye kimwili ni vile mtu labda kupigwa, kusukumwa, kupokonywa kitu kwa sababu tu mtu ana ulemavu, basi utamsukuma, utaweza kumpokonya kitu kwa sababu hawezi akakupiga, hawezi akakupinga. Inakuwa rahisi kwako, na ndio maana hata kuna rafiki yangu mimi nasoma naye darasani, ana tatizo kidogo la kuona. Alifanyiwa kitendo cha wizi chumbani kwake, mtu aliingia akafungua kabati akachukua hela zake. Alimsikia lakini sasa hakujua ni nani. Ni hivyo. Kisaikolojia hii inatokea pale mtu labda anafokea, anamwaibisha mtu mwenye ulemavu, anamtishia, kwa kuwa unakuta kama mtu haoni, anamtishia, wewe utaona nitakachokufanya baadaye. Hii inaleta nini? Ukatili wa watu wenye ulemavu. Pia unakuta mtu anaweza kutukanwa au kutuhumiwa. Nyingine ni kiuchumi. Sasa tunakuja, anaweza akawa mlemavu ameajiriwa sehemu anafanya kazi, lakini utashangaa anafanyishwa kazi bila malipo kwa sababu tu ana ulemavu na kusaidia kila siku kukusukuma, hiyo kazi nimekupa tu ufanye na kusaidia. Unakuta alipo sasa hela kwa sababu yule bosi anamwambia ninakusaidia vingi, nakusaidia kukupeleka chooni, na kusaidia hiki na kile, unaona? Kingine anakatiliwa kutomiliki mali, mali zote zinabaki kwa huyo ambaye amemwajiri. Kingine anakuwa hana sauti katika mali zake, mali ni za kwake, lakini aliyemwajiri ndo anampangia, sasa nakupa hii utumie sasa hivi, hiki kingine kitabaki kwangu. Wewe unaweza muda wote hapo ukaondoka, nikakichukua nikakaa nacho mimi, mimi ndo mmiliki. Kwa hiyo ni cha kwake, lakini kinamilikiwa na mtu mwingine. Na mwisho napenda kumalizia sasa kuona ni jinsi gani serikali na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali yamejikita kupinga sasa huu ukatili wa kijinsia hasa kwa watu wenye ulemavu. Mengi ameyaongea baba yetu hapo kwenye asasi ya kiraia ambayo ni kutoa elimu, kuhamasisha, kutoa msaada wa kisheria kwa ajili ya watu. Vile vile sheria zetu imempa jukumu kila mwajiri wa sekta ya umma au binafsi kuajiri watu wenye ulemavu ambao wana vigezo. Sio tu wenye ulemavu, akiwa na kigezo huyo mtu anatakiwa kuajiriwa, asitengwe kwa sababu eti yeye ana ulemavu. 3% imetolewa, na hata tuna mifano hapa chuo chetu, kuna ambao wameajiriwa lakini unakuta mtu ana ulemavu, kwa sababu tunaamini ana uwezo wa kufanya shughuli za kijamii pamoja na kiuchumi. Kwa kumaliza hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.